It's a chat, in a chat, it's a chat, Joe on a chat, it's a chat, in a chat, WanawakeLive Chat.
Karibuni sana kwenye WanawakeLive Chat. Kubwa leo tunaanza na swala la wanawake kutofika kileleni. Karibuni sana.
Wanawake wenyewe mambo yamekuwa mengi au wanaume mambo yamekuwa mengi. Kwa hiyo usije ukasema tu wanawake tunalalamika, wanaume wengi wanalalamikiwa hivyo kwamba wafikishwa na wake zao kileleni.
Yeah.
Labda kuna vitu wanatumia zile nguvu zinapungua. Sasa sema tu mwanamke inawezekana na yeye kuna vitu anatumia anakuwa hafiki, sio kwamba mwanamume amfikishi, na yeye labda kuna vitu anakuwa anatumia vinafanya yani hamu inapotea, anakuwa hafili yule tena kwa sababu zake mwenyewe.
Ndio maana hafiki.
Lakini mzigo wote wanatupiwa kina nani?
Lakini kwa experience yako wanaume wanatumia nini? Sisi kama wanawake experience yetu inatuambia wanaume wanatumia sana vumbi la Kongo.
Naongelea swala la vinywaji, aina ya chakula, aina lifestyle.
Lifestyle tuseme sasa hapo, lifestyle.
Kuna vitu ambavyo ukiviingiza mwilini vinaweza vikapoteza kitu fulani kwenye tendo hilo. Kwa hiyo isije ikawa inapoteza kwa mwanamume ukaamini tunapoteza kwa mwanamume. Inawezekana na mwanamke pia hajawahi kufanya hiyo research. Kuna vitu anatumia vinamfanya asifike.
It's a chat, Joe on a chat. It's a chat, in a chat, WanawakeLive Chat.
Mambo vipi? Karibu sana kwenye WanawakeLive Chat. Kama kawaida tunakutana na familia, ndugu jamaa na marafiki, tunakula, tunakunywa alafu tunapiga story mbili tatu. Sasa kubwa ni kuhusiana na swala la wanandoa wanalala pamoja au wanashare kitanda.
Au wapenzi.
Unajua kuna tofauti.
Alafu hebu labda tuanzie hapo kwenye utofauti. Kwanza anaona Venture ameuliza,
Atuelezea alivyoelewa.
Hivi nini maana? Kwanza tuanzie hapo. Tofauti ya kulala pamoja na kushare kitanda. Alafu ndio tuje kujua sasa watu wengi tunalala pamoja au tunashare kitanda.
Au mnalalana.
Inawezekana mnalalana. Amshare kitanda, amlali pamoja ila mnalalana.
Jukumu la mwanaume kwa mwanamke ni kumpenda, ambayo ndio imeagizwa.
Yes.
Kwa maana haimaanishi kwamba hawezi kukukera. Atakukera, wakati mwingine ataongea sentensi moja ngumu, alafu unasema like what? Lakini bado umpende. Si umeelewa?
Yes.
Na upendo siku zote unashinda. Ukimpenda yani love always win. Kwa unaendelea. Lakini sana kwa mwanaume ukitaka ule vya uvunguni vya mume wako, hata kama kuna vitu vingine vya kijinga.
Yes.
Hata kama kuna vitu vingine vya kijinga, lakini obey, kwa sababu ndio imesema sasa hivi, enyi wake watini waume zenu.
It's a chat, Joe on a chat. It's a chat, in a chat, WanawakeLive Chat.
Karibuni tena kwa mara nyingine kwenye WanawakeLive Chat ambayo tunakuwa na marafiki. Leo kilichopo mezani hapa bwana ni kero ya wanawake wengi, wanasema kwamba eti wanaume huwa wanapenda wanawake ambao hawajazaa. Yaani akikutana na mwanamke ambaye amezaa na mwanamume mwingine inakuwa ni ngumu kumuoa, labda anaweza kudate naye tu lakini sio kumuoa.
Lakini nategemea hapo tuko tofauti, wewe tuko tofauti. Nategemea kwanza, mwingine anapenda mwanamume anapenda watoto, kuna wengine anapenda watoto. Ni kama mama ukichukua kwa upande wa mwanamke, kuna wanakuwa na wakorofi.
No.
Kwa sababu kuna ile mambo umeona, kuna mambo kuna wenyewe
Tena wao wapende watoto wa wanaume. Tena huwa ni rahisi sana.
Ni rahisi kwa mwanaume kuchukua watoto.
No, hiyo inatokana labda ukute mtoto ambaye ametokea tayari ndani ya ndoa.
Ushakusikia skendo ya baba wa kambo? Siku zote ni mama wa kambo.
Sisi wanawake tumeambiwa kusema. Ndio maana ni rahisi kusema.
Na mtu moja nyingi unajua. Utakuta kwa mfano baba kajitolea kamchukua yule mama na mtoto. Lakini mtoto ampe respect baba kwa sababu anajua sio baba yake.
Yeah, try to be his best friend.
No. Listen to me. Okay. See.
It's not revocable.
No, I'm gonna try everything.
Okay, come out of your box.
No.
Come out of your box.
I'm already out the box.
You know, like
I'm not gonna accept you. That's it. My life is there, straight up. Kama umeshindwa yako, ushindwa yako tu. Lakini useme mimi ni shindo yangu. Sawa? Assalamu alaikum.